Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwakaribisha katika kipindi cha asubuhi, kipindi cha Morning Watch ambacho kinatusogeza karibu na Mungu wetu Muumbaji. Na kabla hatujaanza somo letu, tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante sana Baba wa mbinguni, umetulinda mpaka saa hizi. Baba, tunalishukuru jina lako. Ni masaa mengine tena tunakuja mbele zako tukija kusikiliza neno lako. Tunaomba neno lako likatubadilishe, likatujenge kimwili, kiroho na hata kiakili. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema kufikia mapatano. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Wakorinto wa kwanza 1 fungu la 10. Usiku uliopita nilikuwa kana kwamba nimesimama mbele ya idadi kubwa ya watu ambao hawakuwa wamoja. Mmoja alisimama nyuma, wakati mwingine alitamani kwenda mbele. Hawakuwa wamesimama katika kuungana mmoja na mwingine. Niliona kiumbe wa kimbingu akitokea mbele yao na kumsikia akisema, "Njooni katika mapatano. Hakuna anayepigana vita atakavyo yeye mwenyewe. Bwana wa makusanyiko anasema, pataneni." Baada ya hili sikusinzia tena. Sikujua kama katika mkutano huu ndugu zetu walikuwa katika mapatano. Ni vigumu sana mara nyingi kwa kundi kubwa la watendakazi kuwa katika kupatana mmoja na mwingine, lakini kila mmoja anapaswa kufikia mapatano na kujaza nafsi yake aliyochaguliwa. Mungu na awasaidie watumishi wake kufanya hili, ni ombi langu. Ingawa yawezekana wengine walifuata njia zao wenyewe kwa muda, inawezekana kwa kurudi na kufikia katika mapatano, Bwana huona kwamba si vizuri sana kwa watoto wake kuruhusiwa kufanya watakavyo na kukataa kuungana na ndugu zao wanaoona mambo kwa namna fulani tofauti wanavyoweza kuyaona wao. Kuna wengine ambao hawaitikii mwaliko kwa sababu ya njia yao wenyewe na kuja katika mapatano na njia ya Mungu. Wanapendelea kufuata njia waliojichagulia wenyewe. Wale wanatamani kufanya hivyo wana fursa ya kuendelea kutembea katika njia yao isiyo wakfu, bali mwisho wa hiyo njia ni huzuni na uharibifu. Mungu ana watu aliowachagua ambao anawatumia katika kazi yake kadiri watakavyoruhusu kutumiwa kulingana na mapenzi yake mema. Kamwe hawawezi kumtumia mtu anayetaka kumnyenyekeza mtu mwingine. Jinyenyekezeni ndugu, mkifanya hivi inawezekana kwa malaika watakatifu kuwasiliana nanyi na kuwaweka katika mahali palipo na manufaa. Kisha uzoefu wenu badala ya kuwa na kasoro utajazwa kwa furaha. Tafuteni kujihusisha wenyewe katika mapatano na maongozi ya Mungu na kisha mtakuwa wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana anakuja. Mwisho wa mambo yote umefika. Umebaki muda kidogo tu kwa ajili ya kujenga tabia. Katika somo hili tunaona tumeambiwa kufikia mapatano. Tunaona ni kwa jinsi gani hawa watu walikuwa hawajapatana. Mmoja alikaa nyuma, mwingine alitamani kwenda mbele. Katika somo hili tunaona inamaanisha kuwa tunapofanya kazi ya Mungu hatupaswi kutengana. Tunapaswa kupatana Yaani kama tulikoseana tunapaswa kupatana ili kazi ya Mungu iende, maana ukiwa mwenyewe hauwezi kuifanya kazi ya Mungu, na unapotengana na mwingine, yani hamjapatana, malaika wa Mungu anaondoka kwako. Sasa hiyo kazi utaifanyaje? Tunapaswa tupatane ili tuifanye kazi ya Mungu kama wanafunzi wa Yesu wakati walikusanyika pamoja wakiomba na kusifu, walitenga, yani waliwaondoa madhaifu yao na kuyaweka kando, tabia zao mbaya wakaziweka kando, wakapatana kila mmoja na mwenzake. Ndipo Roho wa Mungu alipomwagwa juu yao, na walipotoka hapo walienda kuifanya kazi ya Mungu. Na tunaona Petro alihubiri akawaokoa watu zaidi ya 3,000. Na hivyo hivyo sisi kama Wakristo wa sasa wasafiri wa kwenda mbinguni tunapaswa kupatana kila mmoja na mwingine ili tuifanye kazi ya Mungu, ili tuokoe roho za wengine. Maana tutakapokuwa hatupatani afu tukaenda kuifanya kazi ya Mungu, kumbe sisi hatujapatana, itakuwa ni kazi, yani itakuwa ni kazi ya bure, tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa hivyo tunapaswa kupatana alafu tuende kuifanya kazi ya Mungu ili kupitia maneno yetu tutakayowahubiri wale watu yawavute watu hao kwa Kristo. Hata kwenye familia zetu tunapaswa kupatana ili hata mmoja atakapokuja hapo kwenye familia yenu, atakapoona tabia zetu, matendo yetu na mienendo yetu, amuone Kristo na wala sio sisi. Basi katika somo hili tunaona ni kwa jinsi gani wengine watajichagulia fursa wao wenyewe, yani watazifuata njia zao wenyewe jinsi watakavyoongozwa wao wenyewe. Hawa watu tumeambiwa watalia, watakuwa kwenye huzuni kubwa, mwisho wake ni uharibifu, ambapo siku ile Bwana atakuja kuangamiza, ambapo ni kilio na kusaga meno. Na hivyo tunapaswa tusijichagulie fursa zetu wenyewe. Basi katika maisha yetu tuwe tunaishi kama Roho wa Mungu anavyohitaji tuishi, sio tunasema tunafuata njia zetu wenyewe. Tukifuata njia zetu wenyewe tutapotea. Hivyo tumwombe Mungu aturekebishe, maana pasipo Mungu hatuwezi kujirekebisha kwa aina yoyote ile sisi wenyewe. Tutakapomwomba Mungu na atakapoturekebisha, tutatembea na yeye. Na Mungu ana watu aliowachagua ambao atawatumia kwa kazi yake kadiri atakavyoruhusu kutumiwa kulingana na mapenzi yake. Tunapaswa kujinyenyekeza, na maana pasipo unyenyekevu Mungu hawezi kututumia kwa kazi yake, na hivyo tunapaswa kujinyenyekeza ili Mungu atutumie kwa kazi yake. Na katika watu watakatifu wake Bwana waliochaguliwa kuifanya kazi ya Bwana, hebu tumuombe Mungu na sisi tuwe wamoja wa hao watakaoifanya kazi yake Bwana, ili siku ile atakaporejea akakute mavuno yaliyo mema, ili tukapate kurithi uzima wa milele. Hivyo Mungu awabariki sana na tujirekebishe ili tufae kwa urithi wa ufalme wa mbinguni. Asante.